Ya, haleluya, mtu wa Mungu. Naanza kwa kwambia masaa niliyopewa ya mwisho kabisa kuwa na uhalali wa kuabudu Mungu yamekwisha katika, na sasa naishi katika masaa ya nyongeza ya busara na ambayo siwezi kujua walionipa hayo masaa wanapanga nini na wanaona nini. Leo nimekaa hapa madhabahuni na tayari nilishaahidiwa ya kwamba hatua nitakazochukuliwa eza zingine zitapelekea niamkie mochwari au nijikute niko mochwari ama tayari nimeshaitwa majina, nimeshapewa majina yote mabaya yenye haki na hadhi na dhiaka na kebei zote mbaya zinazonihalalisha kuwa moja kati ya wanadamu wasiofaa kuishi. Nimeshaitwa tapeli, kwamba mhubiri tapeli, tapeli naye tapeli watu. Nimeshapewa majina yote yanayohalalisha adhabu yoyote ichukuliwe. Na pia nimeambiwa moja kwa moja, kwamba mfumo wako wa kuhubiri na kuchunga kanisa hauwezi kukubalika, haukubaliki na hakuna mahala utakakokubalika. Niliulizwa maswali kwamba kwani wewe katiba yako inaeleza nini? Kwani wewe katiba yako inaeleza nini? Mfumo wako wa kanisa ukoje? Nikasema mfumo wangu wa kanisa ni kuwaonya watu makosa yao na kuwafundisha, kuwaonyesha madhara ya makosa. Kasema hilo tayari ni kosa, hiyo sio kazi yako, sio kazi ya kanisa, sio kazi ya mchungaji, hiyo ni kazi ya polisi. Polisi ndio wanatakiwa wawaonyeshe, wawaambie watu makosa. Nikajaribu kusoma Biblia, nikasema sheria ya nchi haiwezi kufuata hiyo Biblia yako. Akasema sasa mimi ni mhubiri wa kusoma Biblia. Akasema sawa, lakini wewe huna mamlaka, huna uwezo wa kuongea kosa la mtu. Kwa hiyo moja kwa moja kwa kigezo hicho hustahili kusajiliwa. Lingine kasema nawasaidia wasio na mitaji, wanaobuia madawa ya kulevya, ambao methadone na madawa na namna za kisayansi zimeshindwa kuwasaidia. Hao nawasaidia ili kuwatenga na mazingira na makundi, na wapa nyumba, na wasaidia chakula, na watenga na makundi na kuwapa maelezo kadha wa kadha ya maisha mengine tofauti na madawa ya kulevya. Akasema tayari hilo pia huwezi ukasajiliwa, kwa sababu hiyo sio kazi ya dini, hiyo ni kazi ya angels, ya watu maalum ambao hujisajili kwa kazi hizo. Ehe, jambo lingine kasema nawawezesha wasio na mitaji lakini wako tayari kubadilika kitabia, wako tayari kubadilika kitabia na kuwasimamia kufanya kazi na kuwa makini kwa matumizi. Akasema tayari hakuna mtu anayeweza kusajili kanisa lako wewe, hakuna mtu anayeweza kusajili kanisa lako wewe ikiwa vipaumbele vyako na uhubiri wako ni huo. Sisi tunasajili mtu atakayekuwa na ubiri. Unajaribu kuangalia kwamba atakuwa na ubiri nini, basi nikasema inawezekana kweli mimi sistahili na sifai kuwemo duniani. Kwa kweli ninaongea mbele zenu, mbele yenu, kila unayenitazama kwamba sioni kazi nyingine ya kufanya katika uhubiri zaidi ya hiyo. Na lingine kasema ni kuzungumzia pengine kama kuna watu wanaonewa, kuwatetea, ama kuna mtu anakosea mahali, Kumwonyesha kwamba hilo ni kosa, inamuumiza mtu. Kusema kwa hapo, kwa kweli hutakuwa na sifa za kusajiliwa, hutakuwa na sifa za kuwa mhubiri. Kwa kweli nimejiona kwamba kweli inawezekana sitaweza, sina haki, sina hadhi ya kuishi. Lakini kabla sasa kusomea maandiko kadhaa hapa, kuna jambo moja kubwa ambalo nimesema kama nitapata haki, nitapata uwezekano wa kuwa hai, kwa sababu kwa sasa nimeahidiwa aidha kufungwa, aidha kuvunjwa, aidha kuamkia mochwari. Na mimi naona ni sawa tu, lakini kama nitapata nafasi ya kuishi, kama nitapata nafasi ya kuishi, naahidi jambo moja kwamba itatakiwa itokee, atokee mtu wa Mungu, kama si mimi, atokee mtu wa Mungu, kama si mimi, atokee mtu wa Mungu ambaye walao serikali na wenye mamlaka watakuwa wanamuogopa Mungu kwaye, kwa sababu kwa sasa imebaki tu watu wa Mungu watii mamlaka, lakini hakuna eneo ambalo linaonekana linasomwa sana na kuelekeza sana hata wenye mamlaka watii Mungu pia. Kwa inachoonekana kwa sasa, muamuzi wa mwisho, msemaji wa mwisho wa mwanadamu ni mwenye mamlaka. Ni mwenye mamlaka, hana anachokitii, hana anachokiogopa. Kauli yake ndo kauli ya mwisho. Hahitaji kuhojiwa, hahitaji kujitetea. Yeye ndo mimi nimesema usalama wa hali itakayofuata sasa, kama kweli tutaweza kudhibiti watu wasifanye maovu makanisani, tutataka kutengeneza kanisa la watu wenye haki, basi lazima mwenye mamlaka anapofanya maamuzi fulani awe anaogopa, anamuogopa mtu wa Mungu. Aidha mtu wa Mungu apate nafasi, mtu wa Mungu kabisa kabisa apate nafasi ya kuwa mtawala, wapate nafasi ya kuingia kwenye ngazi za maamuzi za utawala, watu wa Mungu kabisa kabisa. Au watawala wanapofanya maamuzi yao, uweko uwezo wa mtu wa Mungu ambao watakuwa wanaogopa kabisa kwamba mtu wa Mungu yule akisema jambo hili tusipotii tutakutana na madhara 1, 2, 3. Mimi nahisi hapo tutapigana kuwaokoa watu na kuwafanya watu kuwa wema, na tutaweza. Mimi hapa nilipo nimejaribu kukusanya vijana wengi waliokuwa wanavuta madawa ya kulevya, waliokuwa wanavuta bangi, waliokuwa wanajiuza, waliokuwa na mazingira hatarishi kwa namna zote. Nimewasaidia kwa namna hiyo, lakini kwa ugumu inakuja tu kauli moja, watawanyike, watajua watakako kwenda. Hiyo ni ishara. Mwenye mamlaka huyu hawajibiki kwa mamlaka yoyote, yeye ndio sauti yake. Yani hakuna Mungu anayemwogopa, kwa sababu angeogopa Mungu, angeogopa madhara waliokuwa wanapitia hawa ama ndugu zao ama jamii iliyokuwa inaibiwa na watu hawa. Angejali maisha ya watu hawa, angejali ndugu zao waliokuwa wanahangaika na watu hawa. Lakini kwa sababu mwenye mamlaka, na kwa sasa kwa sababu ni mtu wa siasa, mwanasiasa, anachotaka yeye cheo chake kitakuwaje salama ama kitaongezekaje. Swala la kuna mtu alikuwa anabuia madawa ya kulevya akaacha, yenyewe anasema anaongoza kula ngapi, anaongeza usalama kiasi gani kwenye mambo yangu. Kwa hiyo inaonekana hakuna jambo lenye tija unaloweza kufanya mtu wa Mungu, lenye tija unaloweza kufanya mtu wa Mungu la kubadilisha maisha ya watu. Na mwenye mamlaka hakuna anakowajibika. Mimi nasema kama tataka nchi hii, dunia iwe salama, iwe mimi au mtu mwingine, mimi nikiwa hai nitaishi kwa picha hii, kwa lengo hili, nikitaka kitu hiki kitokee. Lakini hata nisipokuwa hai, nadhani mauti na maiti yangu itakuwa ikipiga kelele, ikitafuta kama dunia itaishi, Mungu Aje ainue mtu ambaye walau kwaye wenye mamlaka wataogopa Mungu na watajua Mungu yuko kwaye. Wakifanya maamuzi yoyote watakuwa kama walivyokuwa wanafanya akina Ahabu, wanajua Elia akija lazima atayahariri, Elisha akija lazima atayahariri. Waliokuwa wanafanya akina Daudi wanajua, akina Sauli wanajua kabisa maamuzi yoyote naweza kufanya, Samueli akija atayahariri, atayapanga vizuri. Akina Daudi wanafanya, wanajua Nathani akija hakuna namna atayahariri, atayapanga. Sasa tumefika hapa tulipofika. Fika hapa, kuna watu wanasema, mchungaji, ungekuwa unahubiri injili, ungekuwa unahubiri injili usingesumbuliwa. Unachohubiri sio injili, wanaohubiri injili wako salama. Mimi kila aliye comment hivyo nimemuuliza swali, kwenye hii dunia kwenye hii dunia umemwona nani anahubiri injili yuko salama? Ama hujui injili ni nini? Umemwona nani anayehubiri injili kwenye hii dunia yuko salama? Ngoja nikusomee injili ilitaka tuhubiri nini. Isaya 1 mstari wa 17 inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Niulize, kuna mhubiri gani ambaye umeshamuona anapigana kuwasaidia walioonewa zaidi yangu mimi? Mimi ndiye ambaye niliwahi kumtetea Tundu Lissu alipopigwa risasi, nikasema wae kwa upanga atakufa kwa huo. Mhubiri peke yangu, ilikuwa sio jambo rahisi pale. Nilimtetea Ramadhani apewe haki yake, nilimwimbia wimbo nikatoa na video kwa gharama zangu. Nilimtetea Mbowe katika makala yangu na clip yangu neno langu kwa Rais Samia mwaka 2022 kwamba kesi yake haieleweki eleweki, angetolewa. Niliwahi kuongelea kuhusu Sabaya kwamba sisemi hajakosea, lakini busara itumike. Kijana pengine maamuzi aliyoyafanya, kama kuna mambo alikosea, ulikuwa ni utoto. Nimewahi kumtetea Gwajima pale ambapo ilikuwa anaenda mahali kwenda kuwajibishwa kwa sababu ya kusimamia msimamo wa kumwamini Mungu katika yale aliyosema, Bwana ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bwana Mungu huponya magonjwa yote. Nikasema wito ubunge wa Gwajima chukueni, kadi ya CCM chukueni, wito wake mwachieni. Hayo anayofanya anatimiza wito aliyoitiwa na Mungu, kazi aliyotakiwa kufanya. Nilimtetea wakati fulani, niliongelea kuhusiana na Polepole. Haya, natetea watu wa kundi fulani, sidhani kama sasa hawa akina Mbowe ni kundi hilo hilo, akina Tundu Lissu ni kundi hilo hilo, akina Ramadhani sidhani ni kundi hilo hilo, kama ni kundi hilo. Lakini mimi Mbarikiwa ndiye naamini huu mstari nimeufanyia kazi, na ni kwa hayo ndio nilio kwenye matatizo. Nimeshasema mara kadhaa, shida yangu sio usajili. Michakato ya usajili niliyopitia, michakato ya usajili niliyopitia haitengenezi uhalali wa mimi kutokusajiliwa, haitengenezi uhalali wa kutokusajiliwa. Na ni kweli hata tulipoenda mbele nilikuja kuambiwa kabisa tatizo sio usajili, tatizo lilo kubwa sio usajili, tatizo ni haya na haya na haya na haya na haya. Mhubiri nani anayehubiri injili? Nani utahubiri haya? Nani utahubiri haya? Utahubiri haya? Nani anahubiri haya? Yuko salama? Bila shaka mwishawaona aliyejaribu kukosoa vitu fulani akakosoa. Ulishaona alivyopelekwa spidi mpaka baadaye humuoni tena. Ulishamuona alivyopelekwa spidi. Kuna wahubiri kama mmoja wawili hivi, mmoja wawili hivi katika nchi ya Tanzania walijaribu kuongea vitu kama vya kutetea watu fulani. Ndio maana mimi sasa hivi yote ananikuta hubiri wote na wenye nafasi fulani nakwambia, mchungaji, tumeshajua huna hatia, tumeshajua unaonewa, lakini kulingana na Na ishu yako, swala lako, tukiingia hivi, mchungaji, kuna mambo ambayo yanawakuta watu wanawekwa kwenye tindikali. Adhabu za siku hizi, mtu anaweza kuwekwa kwenye tindikali akayeyushwa akawa maji. Watu watang'olewa meno bila ganzi, mchungaji. Watu wanatolewa kucha hizi bila, mchungaji, hey, tunakujua kabisa una hatia, lakini hatuwezi kujitokeza hivi kukuzungumzia kwamba huna kosa. Nani mhubiri? Nani mhubiri? Nani mhubiri atasoma na andiko hili? Isaya 58. Isaya 58, andiko la pili hilo. Isaya 58, hapo nimesoma Isaya 1, nimesoma Isaya 1 mstari wa 17. Isaya 58. Mhubiri nani? Nani? Nani anayehubiri? Yuko salama ni mhubiri. Yuko salama. Nani? Nani? Isaya 58 mstari wa kwanza inasema, ama nianzie mstari wa Isaya 57 mstari wa 20. Mhubiri gani anayehubiri haya? Mstari wa 20 anasema, bali wabaya watafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Nani mhubiri anawahubiri? Hawa watawala wenye mamlaka wote ni wema hawa. Nani mhubiri anayeongea wazi wazi, hapana amani kwa wabaya? Nani? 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 Nani mhubiri? Nani mhubiri? Nani mhubiri anaye atanyosha tu, atanyosha, atatafuta watu fulani, watu fulani huku chini, akikuta mlevi fulani ambaye hawezi kuchukua hatua zozote, ndio atakwambia hapana amani kwa wabaya. Nani mhubiri? Umeshamuona amekwenda mahali anatoa speech, pana mamlaka kubwa pale, anawaonya kwa sauti kubwa kabisa kwamba bali wabaya watafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Nani mhubiri anaweza kuhubiri haya akawa salama? Nani? Nani mhubiri? Nani mhubiri? Mstari sasa 21, hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. 58:1 anasema piga kelele. Hiyo ndio imeishia 57. Sasa 58:1, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao.
Watu wangu.
Uwahubiri watu wangu kosa lao.
Kila mtu ni mtu wa Mungu.
Kila mtu ni mtu wa Mungu. Nani mhubiri anayenyosha moja kwa moja, anayeongea moja kwa moja? Mwenye mamlaka hii unakosa 1, 2, 3. Je, katika zamani hizi hakuna mwenye mamlaka, hakuna mwenye mamlaka mwenye kosa, hakuna mwenye nafasi fulani mwenye kosa, hakuna walio juu wenye kosa. Nani mhubiri anayeweza kunyosha kidole kama alivyonyosha Yohana Mbatizaji? Kama alivyonyosha Yohana Mbatizaji akamwambia Herode, ni vibaya kuchukua mke wa ndugu yako. Je, haya mambo kwa sasa yako sawa tu? Yako yani hakuna ndugu, wahubiri wapo, wahubiri wanaoponya maisha yao. Nani mhubiri? Nikusomee baadhi ya mambo hapa. Hilo ya Yohana bila shaka unaifahamu, acha nisiende huko katika Marko, lakini nisome katika Mathayo 23. Yesu anahubiri hapa, anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo. Mathayo 23:13, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu anayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu anayeapa kwa dhabihu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au ile hekalu itakasayo dhahabu? Anajaribu kushuka hapa kutiririka. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka. Ole wenu waandishi, Na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Hapa anasema ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Nani mhubiri? Nani mhubiri anaweza kuhubiri makosa ya watu kwa namna hii akawa salama? Yesu kwa nini aliuawa? Mitume kwa nini walipatikana na mabaya? Mtu wa Mungu, niseme kwamba pengine nikupe nafasi mtu wangu.
Mimi niseme kwamba yote haya unayoyaongea kwa sababu ya uchungu wa kusaidia watu.
Naam. Naam.
Kwa sababu unajua gharama namna gani ya kumsaidia mtu, kumtoa chini. Na ndio maana Daudi alikuwa jemedari wa watu waliokuwa maskini. Watu ambao walikuwa na dhiki, walikuwa na madeni, walikuwa na uchungu. Daudi ndio aliowakusanya. Hakuwakusanya watu wenye fedha. Hakuwakusanya watu wenye mali. Aliwakusanya watu wenye uchungu, wenye dhiki, wenye maumivu, naye akawa jemedari wao. Sasa ni kitu ambacho amekusanya hapa kiongozi wangu, kawakusanya hao watu na kawaleta hapa. Kitu ambacho kinaniumiza zaidi ni kwamba toka niolewe nimekukuta na wema huo ambao unaufanya. Toka nimeolewa maisha yetu yamekuwa ni ya kuto kujiachia, sijui kwenda bichi, kwenda wapi, kwenda huku. Maisha yako yote nimeona ukichukua huyu mtoto wa mtu, unachukua huyu, unaishi naye huyu, unamsaidia hiki hiki hiki. Nami nikajifunza humo ndani, tukaanza kuchukua hata hawa walevi, tunaishi nao hapa hapa, wanakuja wamechafuka, huwezi hata kuwasogelea. Lakini yeye yupo kanawasaidia, nanunua chakula, unanunua nguo, unanunua hiki ili uweze kuwasaidia. Lakini sasa unakuta kazi yako duniani ati haionekani. Hiyo inanishangaza sana sana. Na ukisoma Isaya hii aliyoisoma hapa 1:21, anasema kwamba mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji. Imekuwaje Tanzania ambayo ilikuwa na, yani inashikamana, ikimwona mtu anasaidia utu, ilikuwa ina uwezo wa kumsapoti huyo mtu, sio kumkataza. Akiweko mtu anapambana kufanya wema, kusaidia wengine, hata msipotaka kumsajili kwa sababu ya uinjili, basi msajilini hata kwa kile, yani kile tu anachokifanya kusaidia utu wa mtu, kwa sababu huyu mtu tayari anafanya haki.
Naam.
Unakaa nyuma yake ili kusaidia kundi la haki lizidi kuongezeka, sio kundi la waovu.
Naam.
Saizi kama hivi muda ndio umeisha hapa, lakini hawa walevi wanakwenda wapi? Na baba kwanza kuwafukuza, tumewaokota wakiwa vilabuni, wakiwa mitaani. Tumewachukua hao, hawafai, huwezi kuwasogelea. Wamekuja hapa, wanaishi hapa. Leo hii awaambie ondokeni, wanakwenda wapi?
Okay. Mimi ninachosema ni kwamba lile ambalo kwa sababu kuna mtu ambaye yeye yani muda wote na wenzake wanajaribu kusema lakini huyu hatuoni kosa lake moja kwa moja. Hapana, tapeli huyu ole wake sasa afanye ibada na piga, naenda kupiga mabomu huyu.
Na hiyo kauli
naenda kuamkia mochwari huyu.
Na hiyo kauli imeniumiza sana, kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu ambaye tumejinyima sana. Ndani kwetu tunajua tumeishi kwa kula maharage. Tumekula maharage wiki zima ili angalau umsaidie mtu aliyekuwa hawezi. Alafu leo hii si tumefanya kazi, mimi nafanya kazi mpaka saa 9 usiku, baba anafanya kazi mpaka saa 10 usiku. Tunazidi kufanya kazi, hata ukija hapo utakuta tunafanya kazi usiku kucha. Na pambana ili niwe nacho, kwa sababu sisi hatuna kingine cha kwetu hivi tulivyo. Kama ni kujenga nyumba, tunajenga nyumba, tunawapa watu wakae walioshindwa ili wanufaike nao. Tumeona wamefanya kazi, wamefaulu nao, wamewashika wenzao mikono. Sasa kuanza tena kukuambia tapeli, nilivyomwangalia nikasema Mungu wangu, kweli dunia.
Kwa kweli nilisema ikiwa mimi nitaitwa tapeli, mwenye mamlaka huna mahali unakowajibika na hakuna aina ya Mungu unayemwogopa. Mimi Mimi Mbarikiwa, mimi wakudhihakiwa hivi, kutamkiwa maneno haya, kuchukuliwa hatua hizi, kulipwa haya, mimi nalipwa haya, nalipwa haya, mimi nalipwa haya. Basi mimi nichosema kama nitaishi, niambia Mungu, kama nitaishi, funua picha. Basi wenye mamlaka iweko namna watakuogopa. Iweko namna watakuogopa, kwa sababu si kwa dharau hii. Yani mimi ni muhuni.
Waheshimu kazi.
Mimi ni muhuni, mimi ni muhuni. Ni wakudhihakiwa hivyo. Hapana, hata kama ninakuudhi, hata kama nakuudhi yoyote nakuudhi, ila nakwambia aidha kwa mauti yangu Mungu atakuja kuinua mtu ambaye kwae mtamheshimu Mungu kwae. Mtamheshimu Mungu kwae. Hapana. Hapana. Kusajili kanisa si kuomba kupangiwa namna ya kuabudu, ni kutoa taarifa ya tunavyotakiwa kuabudu bila kudhulumu mtu, bila kutapeli mtu. Wanaotapeli watu humo, amesema mtu mmoja, anasema wanaovaa uchi ndo wanaoitwa nyota. Wanaotapeli watu humu barabarani wanawaambia toa ubarikiwe, nunua chumvi. Wanaotapeli watu humu barabarani wamejaa, na nyie mnajua kabisa hawa ni wahuni. Mimi nakuja kupewa majina na kusanyiwa majina yote. Mtu mmoja anasema tutakuja kupiga mabomu, tutavunja vunja. Unasema nimekuwa mwovu hata kuliko Zumaridi. Zumaridi alikuwa Mungu mwenyewe. Na angalia waliokwenda kumkamata, walienda kwa nidhamu mpaka wanatishiwa na watu wake. Mimi nakuja, mimi nimesema nisije hata kukamatwa, msije kukamata. Mimi nipigieni simu na watu wote walioko hapa waambieni waje. Msemaji mmoja anasema waambie waende wao wenyewe wakajitetee kwa mtu fulani kwamba sisi hatutakuwa na kwa kwenda. Ninawaambia waende, walipofika kule ndo akatokea huyo, umeleta maandamano, umeleta maandamano, mtamkia mochwari. Jaribu kufikiria kwamba mimi nimewaandaa watoto wangu kwamba akija askari, wakija kukamata, inueni mikono juu, elekeni gari liliko. Kama wanawapiga wao wapige, mumeinua mikono juu. Inueni mikono juu. Yaani mkishawaona tu wamekuja kuwataka, inueni mikono juu, elekeni gari liliko. Kwa pale mnapopita wakiwapiga wache wapige. Mkianguka chini mkeni, inueni mikono juu. Lakini mimi sikutaka hata nifuatwe. Mimi sitaki nifuatwe. Nipigiwe simu tu, njoo na wote ambao hawawezi kuondoka hapo kanisani, ambao hawawezi kuacha kuabudu. Njoo huku kituoni, njoo tuwapige, njoo tuwafunge, njoo tuwafanye lolote, njoo. Ya nini yote mipango, ya nini yote mipango kwa sababu ya kuabudu? Ya nini yote mipango, ya nini yote mipango na vitisho? Unaishi kwa kutishiwa, kuambiwa hiki. Okay, hapa nilipofika sasa sina kwa kuweza kueleza, najaribu kushtaki kwa ulimwengu, kwa wanadamu ambao watakuja kujua Mbarikiwa alikuwaje. Sitegemei huruma ya mtu, nategemea kama utaniacha uniache kwa haki nilionayo. Unijue nina haki, sio kwa sababu umeamua tu kunisamehe. Hapana. Hata kuna watoto wangu waliimba wimbo wasema, jamani, jamani, wakawa wanamsifu mtu fulani, wanamsifu, muone huruma mchungaji, wewe ni mzuri, wewe ni mwema, wewe upendi maonezi, wewe upendi nini. Nikasema wanangu, hiki mnasifu kutoka moyoni hiki. Kwa nini mutake mimi nihurumiwe kwa kumsifu mtu uongo? Kwa nini mtake mimi nihurumiwe kwa kumsifu mtu muongo? Hapana. Mwacheni akiona haki yangu ya kuishi, akiona haki na matendo yangu mema niliyoyafanya kwa sababu yako wazi, basi aone sababu ya mimi kuwa salama kwa haki niliyo nayo. Aone sababu. Lakini swala kwamba sasa mwanze kumsifu na mambo ambayo akisikia anasema tu kwamba yamewafika shingoni, mnasifia hata kwa hili ambalo pengine hata mimi siko hivyo, ambalo hata nikasema hapana, hapana. Mwambieni tu mtu yoyote Maisha tuliyoyatenda. Yesu akisema, mwambieni Yohana, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, heri mtu asiye na mashaka nami. Mimi nasema waambieni watu tabia zangu zote, maisha yangu yote. Kwa hayo mwenye mamlaka yoyote akiona nina haki ya kuishi, aniache niishi. Akiona nina haki ya kutokufungwa, asinifunge. Akiona nina haki ya kufungwa, kuteswa, kupigwa, kuamkia mochwari, na ruhusu hayo. Mimi nisiishi kwa upendeleo wa mtu, kwa huruma ya mtu. Hapana, niishi kwa sababu ninaonekana ni mwenye haki, ni mwema. Niishi kwa hayo. Hapa nilipofika hakuna mtu naye subiri pengine atatumia nguvu yoyote. Kwanza sitaki kupendelewa, sitaki kupendelewa. Mimi nataka hata kama kungekuwa na makosa ambayo nafanya ya wazi kabisa, makosa nje ya neno la Mungu, basi ningekuwa naambiwa, mchungaji, hili ni kosa, hata kwa Biblia ni kosa 1 2 3, kibinadamu ni kosa 2 3, halijengi hapa, linaharibu hapa na hapa, na vitu kadha wa kadha, lakini sio hii namna hii. Hapana. Mimi niseme kama pengine ongea kama nalo nataka tuhitimishe.
Nasema kwamba kutulia ni kazi sana, ni kukaa kimya, usiongee kile Mungu ambacho anakutaka uongee. Kwa sababu hata Biblia, hata Isaya naye mpaka alifanyiwa mambo kama hayo, naye aliongea hapa katika Isaya 56 mstari wa 10 kwamba walinzi wake ni vipofu. Alikuwa anawasema wachungaji kutoka huku, anasema hao wachungaji ni walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Husema, njooni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu pia.
Kupita sikukuu.
Basi niseme tu kwamba hapana, hapana, yote haya yanafanyika ni tunasoma Biblia. Tunayasema kwa sababu inatakiwa tuongee. Na wewe ukikuta kuna shida ambayo tunayo iko kinyume na Biblia, kwa sababu kama ni watu kwenye Biblia waliongea, hawa watu wangekuwa wanaongea neno tu la Mungu wasingeuawa.
Wasingeuawa, yani kama
wasingechunwa ngozi.
Vya Kaisari mpeni Kaisari. Yesu ndo aliyesema. Mimi nawaulizaga, Yesu aliyesema vya Kaisari mpeni Kaisari, hakujua kumpa Kaisari, hakumpa Kaisari kodi?
Alimpa.
Kwa nini aliuawa?
Alimpa Kaisari, hata sisi Kaisari
Kwa nini aliuawa? Sisi hatulipi kodi?
Tunalipa. Katika kazi zetu zote tunalipa vya Kaisari.
Kwa nini Yesu aliuawa? Hakutoa kodi pale?
Alitoa.
Haya, mitume walisema waheshimuni wenye mamlaka, akina Paulo, waheshimuni, tiini mamlaka, isipokuwa katika mema, Katika mema, wasiwalazimishe na mabaya, mtii.
Katika mema. Hapana.
Haya, ndo walioandika hawakuuawa. Nini kilichowaua wakati ndo walioandika? Nini kilichowaua?
Tena tunawasoma mpaka leo hii. Wengine walisulubishwa miguu juu, kichwa chini.
Wengine walichunwa ngozi, wengine waliwekwa kwenye mapipa. Kwa hiyo watu wa Mungu, hivi vitu havitakuwa vigeni kwa Mbarikiwa, havitakuwa vigeni. Paulo anasema, kwa nini mnalia na kunivunja moyo? Mimi licha kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina hili. Haya, mimi Biblia hii ndio iliyofanya niwe wa kwanza nirudi duniani kwa ajili ya haya. Yesu anamwambia Paulo, anasema kwamba nitakupeleka kwa mataifa ambako utaenda kuteswa kwa ajili ya jina hili. Mimi nilifanya dhihaka nyingi kwa watu waliohubiri maneno kama haya, na mimi Mungu akanikamata akanileta kudhihakiwa kwa sura kama hii na hatua zozote zitakazochukuliwa. Mimi kwa kweli nasema lugha yoyote ninayoongea yoyote natarajia na naamini kila mtu atakaposikia leo Mbarikiwa hayupo, hapotee, atakuwa anataka asikie sauti ya mwisho. Aliongea nini? Sauti ya mwisho, neno la mwisho aliongea nini? Kwa hiyo mimi kila dakika kwangu, kila siku inayokuja kwangu inakuwa ni ya mwisho kulingana na vitisho, vitisho kila kona, naishi kwa vitisho tu, vitisho tu, vitisho, vitisho. Hata niko hivi salama leo ni Mungu tu mwenyewe.
Ni Mungu tu mwenyewe, kwa sababu siku fulani nilienda mahali, nimerudi tu sijakaa mahali, nikasikia imewezekanaje huyu hajakaa mahali hapa, ilitakiwa awe hapa. Hey, naishi ni Mungu tu kwa maajabu yake na namna zake, na kama nitaendelea kuishi, amen, nitaendelea kuwa huru, amen, nitakuwa mahali fulani sawa tu. Huyu aliyekusudia kwamba yani huyu akiingia tu kwenye mazingira haya ni mimi nisema ajali ya Namparara ilikuwa na haki ya kutuvunja vunja miguu, kutuvunja viuno, kututoa meno, kututoa macho, kutubonyeza, kutubonda bonda kichwa, kujikuta tumetokea mochwari. Ilikuwa na haki zote. Kwa hiyo kama leo hii nitapatikana na majeraha ya aina yoyote kwa sababu ambazo sina hatia, nasimama mbele yako kwa ujasiri, sina hatia, sina kosa, nimetimiza wajibu wangu kabisa. Mimi nafika mwisho.
Na asante Mungu kwa sababu bado umelinda sana kinywa chako kuongea. Lakini Yesu mwenyewe alimwambia, akamwambia Herode mbweha, lakini wewe hujafika kuanza kumsema Samia
kwamba rais, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sijui nani, wewe mbweha.
rais Wewe unaongea na watu waache makosa yao. Kwa hiyo katika hayo kama wataona labda kuna makosa ambayo yanavunja sheria ya kwao wao, kwa sababu katika yote ambayo umetufundisha, umetufunza tu ni utu, kutenda haki. Sasa kama kutenda haki nako ni makosa, basi nafikiri hatuna namna.
Mimi niseme atakayepata hasara kubwa kabisa ni mke wangu, lakini nimemwaga. Nimemwambia nilikuja kwa ajili ya haya. Nilizaa mtoto ambaye ameingia kwenye shida hii, sasa hatuko naye. Niambia uliolewa kwa mwanaume mwenye ndoto kubwa, uliolewa kwa mwanaume aliyepewa jukumu kubwa. Mtoto wangu nilikuwa namwambia ulizaliwa kwa baba ambaye alikuwa yuko kwenye hatari kubwa kwa sababu ya anayoyafanya. Ombi langu kwa Mungu na alikuwa ni ombi letu ni kwamba mimi nitakapopata madhara, mimi nitakapoondoka duniani, Mungu njia ya kumfariji mke wangu amfariji kwa kumleta pale tutakapokuwepo na mimi na mwanangu. Njia ya kumfariji mke wangu amfariji ikiwa nitakuwa gerezani, ifanyike njia yoyote ikiwezekana yeye akae gerezani. Kwa hiyo kama tutabaki hai, tuliandikiwa tuponye wagonjwa, tutakase wenye ukoma, tufufue wafu. Basi kama tutapita salama kwenye hili eneo, kama tutapita salama kwenye hili eneo, tutaanza majaribio ya hapa na pale ya kumfufua mwanetu arudi tena, tuwe naye tena pacha wetu. Lakini sasa tumesema hapana, acha Mungu aliyemficha amfiche alikomficha, tukinywee kikombe hiki sisi tulio watu wazima. Watoto wangu hao unaoona hapa nyuma, najua kote waliko wanalia, pote klipu zangu zote, maisha yangu, hatari zangu, wanalia wengi, hata kazi zimesimama. Lakini naamini Mungu, nimewaomba, nimewaambia, ikiwa mimi nitaondoka, Mungu atawainulia watu, atawainulia mtu. Na inawezekana mauti yangu ndiyo itakayo regulate mambo kwa njia yule mwenye furaha na raha ya kwamba huyu mpaka yani apate kipondo cha kweli. Mimi kipondo hakiwezi kunibadilisha, we tu utajifurahisha na yale uliyotaka yafanyike. Hakuna level ya kunipiga mimi na kunitesa ambayo inaweza ikabadilisha niwe muovu, nitende maovu. Hakuna hiyo level, hakuna. Kwa hiyo niwaambie mke wangu, sina jinsi, sina jinsi. Haya ndio mapatano tuliyopatana na Mungu aliyeniacha hai. Kama nikufa ningekufa mwaka 2000 mwezi wa 11 tarehe 16. Huo ndio ulikuwa mwisho wa kuishi kwangu. Kinachoishi ni kile kilichoagizwa. Haya ninayofanya ndio ninayotaka kufanya. Nimetimiza wajibu wangu. Nimeongea wazi wazi, miongoni mwa wanadamu waliokuongea wazi wazi hatari za kila namna.
Mema ya kila namna. Nimetimiza wajibu wangu, vita nimevipiga, imani nimeilinda, sijasaliti ukweli wowote niliowahi kuuzungumza, sijageuka kwa sababu ya hatari, vitisho, ugumu niliyokutana nao. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, ionyesheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri atakayeteswa, atakayefiwa, atakayeuawa, tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.